Yule kijana karudi. Maandiko yanasema wale watumishi wa nyumba ile walipomwona na kuja kwa mbali, kapigika na maisha, haelewi moja mbili wala tatu. Maandiko yanasema wakakimbia, wakamwita baba mwenye nyumba, njoo muone mtoto wako. Baba anakuja, akamwona kijana wake amechakaa, kijana wake hafai tena, maisha yamempiga, yani maisha yake ni mabaya. Alipomwona namna hii yule baba, ndio sema kwamba damu ni nzito kuliko maji, damu ni nzito kuliko maji. Yule baba akamkimbilia yule kijana. Alipofika pale, hakumtazama namna alivyo, hakumtazama namna alivyochakaa, hakumtazama namna alivyo. Maandiko anasema akafika akamkumbatia. Haleluya, akamkumbatia. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, kumbe ndivyo ulivyo, nilidhani nimechanganyikiwa, kumbe ndivyo ulivyo, unawakumbatia walioachwa. Oh, haleluya, unawakumbatia walioachwa. Andiko anasema yule baba akaenda akamkumbatia yule kijana kwa furaha kubwa, akawaagiza wafanyakazi wake, nendeni mkalete ndama aliyonona kwa ajili ya sherehe ya mwanangu. Haleluya. Ndipo Yesu akasema ipo furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mbingu zinafurahi, mbingu zinashangilia pale mwanadamu anapojutia makosa yake, anapojutia dhambi zake na kumrudia Mungu. Mungu anafurahi sana, mbingu zinashangilia kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mbingu zinafurahi kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Haleluya. Yaani Mungu anafurahi anapoona wanadamu tunamrudia. Mungu anafurahi anapoona wanadamu tunamwamini na kumtegemea na kumcha yeye. Mungu anafurahi sana. Haleluya. Maandiko yanasema Bwana hupendezeshwa na njia za mwenye haki. Bwana hupendezeshwa na njia za mwenye haki, bali njia ya mwovu itapotea. Njia ya mtu mwovu itapotea, bali njia ya mwenye haki, mwenye haki adumu hata milele na milele, adumu vizazi hata vizazi. Maandiko yanasema wenye haki watadumu hata milele, bali waovu watapotea, wala mahali pao hapataonekana tena. Yule baba akafanya sherehe. Haleluya. Yule baba akafanya sherehe. Alipofanya sherehe, akawaita watu wa nyumbani kwake, akasema njooni muone mwanangu amerudi. Yule baba akafurahi alipoona mtoto wake akiwa amerudi. Ndipo Mungu atakavyokufurahia wewe pale ambapo utaamua kuachana na dhambi, utaamua kuachana na tabia mbaya, utaamua kuachana na uovu, ukamrudia yeye. Mungu atafurahi na kushangilia pamoja na malaika, watafurahi mbinguni. Ndivyo Yesu alivyosema. Kuna furaha tupu pale mwenye dhambi mmoja anapotubu. Anapotubu. Kwa Mungu anakusubiri ndugu yangu. Mungu anakusubiri ili afanye sherehe. Haleluya. Sikia nikwambie, mwanadamu anapoangukia katika dhambi, kuzimu inafanya sherehe, inafanya sherehe, shetani anasherekea, maana nimevuna mtu mmoja hapa, nimevuna nafsi ya mtu mmoja mahali hapa. Oh, ndivyo mbinguni ni zaidi pale mwanadamu anapookoka, mwanadamu anapoacha dhambi, mwanadamu anapoacha dhambi, anapomrudia Mungu, mbingu zinashangilia, mbingu zinafurahi. Mungu anafanya sherehe kule mbinguni. Oh, acha nikwambie, matarumbeta yanapigwa, makitaa yanapigwa. Acha nikwambie, Mungu anafurahi kwa ajili ya wenye dhambi wanapotubu.